Hujambo na karibu ndugu mtazamaji, popote unapoitegea runinga yako ya Key Tv Kenya, tunasema ni first best live. Jina langu naitwa Mwajenjewa Suleiman Diani na hapa niko katika ufuo wa Zote Beach ulioko mji wa Kombani, mita chache tu kutoka Kombani stage pale, na leo kuna mjadala mkubwa sana. Niko na vijana wangu wawili hapa, Jumbe Ali na mwenzake Yusuf Omar, ambapo watakuwa wanaongea kuhusu mjadala wa kwamba je, ni haki hawkers ama ni haki wanaouza madafu katika fuo za bahari kutozwa ushuru?
Mimi bana, mimi nakubali tu watu ambao kwamba wafanya hawking madafu huku baharini, they have to be taxed. Sijui wasemaje.
Ah ah. Wewe unasema watoza ushuru.
Ehe.
Unajua mimi kama nauza madafu. Madafu nimewatoa kwenye shamba langu. Nimekuja hapa baharini. Ha? Hii bahari sioni kama kuna haja mimi nikifika hapa baharini mpaka nitoze ushuru. Ha?
Ushuru lazima, sababu gani? A business, any business will be taxed. Kwa kuwa uchumi wa nchi watengenezwa na ushuru ambao kwamba utatoa. So kama utaamua watu ambao za madafu, wauza vinyago baharini huku kwa watalii wasikate ushuru, pamaanisha pia bodaboda kule mtaani usikate ushuru. Kwa kuwa bodaboda yeye hana ofisi, yuko tu like a freelance, ende huku ende kule, lakini at the end of the day, at the end of the month lazima akate ushuru. Ndio maana kuna insurance. Kwa hiyo mtu amekuwa uza madafu ku beach has to be taxed. Hiyo no iko tu bila mjadala.
Kwa hivyo unamaanisha mpaka wauza kahawa nao wakatoa ushuru?
Exactly. Cause inakuja kwa kitu kidogo. Sahihi kama content creator au wachekeshaji kina hao ambao wajua kina Magwaya, kina Crazy Kennar hawana ofisi, hatujua tuna ofisi hapa na ofisi kwao ama kwingine, lakini bado rais alisema kuwa lazima kwa ushuru kwa kuwa pia ni business na they earn more than the president himself. Kwa hiyo lazima kwa ushuru. So to me, kama kimimi, haifaa kila business kama yule unafanya hawking, mtu ambaye kama bodaboda wakati ushuru kwa kuwa pia anafanya biashara.
Hapo itakuwa tufinyilia ndugu yangu. Kwa sababu kile dafu lenyewe mimi nimelipata naliuza shilingi 50 ile dafu. Sasa watakusema nitoe pesa ngapi pale mpaka at least na mimi nipate faida, mwisho siku na mimi nipate fare kuanzia pale beach mpaka nyumbani.
Vizuri sana. Nataka kupata mfano mwingine wa rahisi kabisa. Ona watu wa bodaboda. Hizi bodaboda si zao zingine. Probably kama si zao one, pili huenda ni yake lakini ni ya credit. Alichukua kwa mkopo ile pole pole. Does it mean kama alichukua kwa mkopo asilipa asikate ushuru sababu alikopesha kunda akachukua bodaboda?
Unajua insurance
Si insurance. Kuna hizi bodaboda sijui za watu credit and whatever. Does it mean bodaboda akichukua bodaboda kwa mkopo vile asikate ushuru?
ni sawa sikatwe, kwa sababu mimi nalipa credit.
Kwa nini asikate?
The same time nafaa nilipe insurance. The same time nafaa nilipe tax. Surely
Ndio there. My point ni hapo ndani. Behind ni kuwa ukichukua loni, usipochukua, ukichukua loni bank kwa mfano, wakati ushuru, maana kuna interest.
sawa.
Umeget? Sasa bodaboda yeye akichukua bodaboda ya credit hiyo ama ya mkopo, ni akate ushuru kwa kuwa atafanya biashara. The big thing ni biashara, na biashara ikifanywa kisheria lazima urudishe shukurani kwa serikali, ndio maana lazima akate ushuru kama mwananchi ambaye kwamba yeye hana kazi, pengine mbangaiza tu kawaida, lakini bado akate ushuru ya nyumba, kuna HA, NHIF, NSSF. Kwa hiyo hata hawa mahawkers huku baharini they have to be taxed. Hiyo nao iko. Mimi naongea kama ni mtu ambaye kwamba natetea kila mtu to cut across. Cause mama mboga kule kule barabarani biashara yake si kubwa, ukasema ati pengine atampata milioni, but still she pays tax. Kwa hiyo pia hao ambao kwamba watengeza vinyago huku, tuna Wamasai na mashuka yao huku na vinyago vyao sijui nini, hawa wafaa wakatwe tax kwa kuwa na biashara. Biashara haimaanishi kuwa uwe na ina shelter ndio biashara.
Sasa mimi nami nilikuwa naja hapo. Ukiona mtu kama kuna shelter, charge tax. Lakini mimi na madafu yangu nimeweka kwenye bega. Nazunguka kila moja, nazunguka kila moja. Hata kwenye kata tax surely jasho yangu pia atakunichukua hivyo hivyo pia. Yeah?
Mkulima pia ni jasho yake.
Nguvu zangu pia.
Unaona pia mkulima pia ni jasho lake mkulima. Hao wavuvi pia ni jasho lao, but they pay tax.
Kwa hiyo mi sioni ubaya wao mahawkers wakikatwa tax, hasa wa huku baharini, maana huku ndio ofisi yao tayari. Ofisi daddy sima haya tu watu kwenye kiti wa hapana. Ofisi is a place whereby you can sit, ukaorganize vitu vyako. That is an office. To an extent, even the hawker who hawks all over the city na mangongo yake, hiyo ni ofisi yake, it's a mobile office. Na lazima akishika na Ruto akatoa ushuru. Hiyo iko. Hiyo iko, usikimbie. So mimi hakuna shida katoa ushuru wa watu kwa kuwa yeye amenunua merchandise kama madafu yake ni visanamu, wewe nunua kama biashara. Again, napata profit in it.
Itakuwa ni kuumizana, itakuwa ni kuumizana.
How does the nation benefit from his business?
Labda tu niulize swali wa ndugu zangu, ule ushuru unaokatwa muuza madafu na ushuru unaokatwa mtu ambaye amekaa kwa ofisi anazunguka kiti, wanakatwa reti moja ama?
Rate ni tofauti because ushuru waendana na kipato cha mtu. Unaget? Haimaanishi mtu ambaye kwamba yapata milioni mshahara wake atakatwa 2,000 kama mtu mwingine. The more you earn, the more you are being taxed. Ndio maana kuna pay as you earn. Tuko pamoja kina baba kina mama huko. Kwa hiyo ushuru lazima kila mtu kakangu.